Mimi nimetoka Narok, nilikuwa mbunge miaka 10. Kitu ningeambia watu wa Kajiado, kama kaunti ambayo ni ya kila mtu, sisi kama watu wa Narok na Kajiado, hii mambo ya ukabila ambayo watu wanataka kuleta kutugawanya, tumekataa. Tumekataa katakata, na ndio tunasema tunataka serikali ambayo inajua ni serikali ya Wakenya wote, sio serikali ya kabila moja. Na mimi najua, mimi mwenyewe umesikia marafiki wangu wakisema kwamba hakukuwa na haki kwa elections ya 2022. Wale wako uongozi hawakuongozi sababu Wakenya walikuwa kwa wanawataka. Walijiingiza kwa njia ambayo haikuwa halali. Na ningetaka kuambia hao, chama cha Jubilee na Wakenya hawatakubali kamwe watu ambao watajaribu kugawanya Wakenya. Tumesikia wakisema kwamba ati hata kama hawatapata kura watajaza kwa masanduku. Ningetaka kuwauliza, kwani Wakenya ni vipofu? Hawaoni, hawawezi kuchunga kura yao? Walifanya hivyo 2022, lakini ningetaka kuambia 2027 wasahau, sababu haitafanyika na hakuna Mkenya atakubali kitu kama hicho. Hakuna Mkenya atakubali.